Unasema vipi?
Plus Dunco mzee.
This is a new one from heaven.
Dunco yuko ndani man, Dunco.
Ehe, kunaenda namna hii. Just comply.
Yeah. Yeah.
Willy, Daddy Owen.
Yeah. Papa Fololo mwenyewe.
Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki jana, leo na kesho, azijua raha na shida zako.
Ati nini? Ati nini? Kia mambo safi. Mambo deadly.
Macho yake makali yaona mambo yote, hata yale yamefichika anaona. Hamna jambo la siri asiloliona. Oh, umekosa chakula, mavazi, hata pesa, kodi ya nyumba, karo ya shule, hata mchumba. Unadhani sasa dunia imefika mwisho? Oh. Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki jana, leo na kesho, azijua raha na shida zako.
Ati nini? Waambie Dunco, waambie tu. Papa Fololo mwenyewe Fololo.
Jirani, wacha mirungirundi, rafiki, wacha maneno mengi, sijui kwa nini mwanisema. Oh, ati mimi nimekuwa kafiri, ati mimi nimekuwa mrogi, sijui wala sisemi kitu. Oh.
Sia, sia, sia.
Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki jana, leo na kesho, azijua raha na shida zako.
Manze afunge macho mzee. Hajakuchorea mzee, hajakuchorea.
Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki jana, leo na kesho, azijua raha na shida zako.
Manze afungangi macho kizee, afungangi macho. Akona wewe mzee, akona wewe. Ashamezea, ashamezea, sema ashamezea.
Akisema yakuona, jamani, usitie shaka, ye halali na hachoki na wala ye habadiliki. Azijua raha zako, azijua na shida zako. Tuimbeni haleluya, hosana, ye amefufuka. Haleluya, ye halali na hachoki na wala ye habadiliki. Haleluya, tuimbeni haleluya, hosana, ye amefufuka. Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki jana, leo na kesho, azijua raha na shida zako.
Afrika sikiza, eh? Ni Willy hapa na Daddy Owen tena, eh? Watu wa Afrika sikize. Fungi macho, yupo hai anatucheki from heaven above, eh?
Hiyo ni message kutoka macho.
Sikiza.
Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki jana, leo na kesho, azijua raha na shida zako.
Willy nasema, Willy narudia. Sikiza ujumbe.
Mungu Baba yeye hafungi macho, habadiliki
Mwisho Dunco, just comply. Mwambie tu.
Atalaku, naitwa Dunco Atalaku.
Safi kabisa, Dunco mwenyewe ndani ya studio anajulikana kama mfalme wa sauti za juu, mfalme wa kupedi kale.
Naam. Si mfalme lakini mwenyewe tu tunajua.
Ulikuwa na jina fulani aka, ulikuwa unajitaje?
Nilikuwa naitwa King of Collabo kitambo, lakini kwa sasa najiita Dunco Atalaku.
Atalaku.
Atalaku jina la kutoka Kongo ya yule jamaa anafanya animations kwa mziki, ambaye analeta unajua furaha ndani ya mziki, anaimba kwa sauti ya juu, anapiga lingala pale mwisho.
Naam. Naam.
So wakanipatia hilo jina la kimajazi, lakini nikaichukua tu wenyewe wa Kongo.
Dunco
Atalaku mwenyewe.
Atalaku. Napenda sana katika huu wimbo wako pale pa unapandisha kidogo. Hebu nipandishie pale.
Mungu Baba yeye hafungi Macho akisema yuakuona, jamani usitie shaka, ye halali na hachoki na wala ye habadiliki, azijua raha zako, azijua na shida zako, tuimbeni haleluya, hosana, ye amefufuka.
Pale kwa bridge pale. Haleluya.
Haleluya.
Haya.
Yeah.
Unajua huyu jamaa anaweza kuanzisha crusade hapa, manake ndo mambo yake.
Hapa hapa tu jukwaa.
Anajulikana kama Dunco, atatuambia jina kamili alilopewa na babake na mamake. Ndiye anayetupambia ukumbi wetu wa Wako Wapi. Mtazamaji popote ulipo, zungumza nasi, unaweza kumuuliza swali kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook na Twitter @LoftyMatambo, @KTNNews, hashtag ni Wako Wapi. Dunco, miaka 2005, 6, 7 ulivuma sana na jina Dunco.
Naam.
Babako na mamako walikukopoa wakakuita hilo jina ama kuna mengine hatuyajui?
Waliniita Duncan Gichuki Kiama.
Ehe.
Na lilo jina nilipewa ni kama baba ya babangu, lakini babu yangu ambaye alikuwa amekuja Nairobi nyakati hizo, alafu akapendezwa na farasi mmoja alikuwa anaitwa Duncan, alikuwa anakimbia huko kwenye mashindano.
Naam. Naam. Ah, kwa hivyo wewe ni farasi fulani.
Mimi ni farasi fulani nakwambia.
Ehe.
So kwa majina kamili Duncan Gichuki Kiama.
Eh. Ah, sio. Lakini ukafupisha ukabaki na Dunco.
Mwisho yani watu wakaanza kuniita Dunco kwa sababu Duncan ni jina refu sana. So wakaifupisha kidogo Dunco.
Na kuona sauti bado unao, mwili bado unao, sura bado unayo.
Najaribu tu. Mwili kwanza nimeongeza hata sura itaenda wapi Lofty?
Naam, hebu labda pengine utuambie tulianza lini uimbaji huu mpaka kuja kutambulika? Si tumekujua na huu wimbo, labda ulikuwa umeanza kitambo.
Aha. Nilikuwa nimeanza kitambo. Uimbaji nilianza kitambo sana katika shule ya msingi. In fact nilianza nikiwa mtoto mchanga sana. Lakini ikashika moto wakati niliingia shule ya msingi ambapo nilijiunga na taasisi ama taaluma nyingi nyingi sana like music festivals.
Naam.
Nikaanza kufanya hizi sarakasi, drama festivals. Nikaingia shule ya upili ndio nikavuma zaidi, manake nilijiunga na vikundi hivi hivi. Lakini nikajiunga na kikundi kimoja cha jamaa wawili, jamaa alikuwa anaitwa Kenzo, jamaa alikuwa anaitwa Quentin ama Q na mimi, tukaform group inaitwa Quest kutoka Highway Secondary School hapo.
Quest.
So kutoka pale ndio tukaanza kuimba, lakini bado hatukuwa tunaimba nyimbo za Injili. Kwa naimba tu nyimbo tu za kawaida, tulikuwa tunasema ni mziki wa kuelimisha jamii. Kutoka hapo kuingia sasa, wakati nilimaliza shule ya upili, nilipoenda nyumbani nikajiunga na jamaa mmoja alikuwa anajiita Mukora. Na hilo ndio jina lake kabisa.
Mpaka sasa Mkora.
Mukora ni jina lake alipewa na almaarufu Bakoch.
Aha.
Tukaform group inaitwa The Chiefs pale kanisani, tukaanza kuimba nyimbo za Injili.
Mwaka gani ule?
Huu ni mwaka 2001.
Haujaanza kurekodi.
Sijaanza kurekodi.
Wimbo wako wa kwanza upi? Mwaka gani ukarekodi?
Huo huo mwaka wa 2001 tumeng'ang'ana, unajua studio zilikuwa kama mbili Kenya mzima.
Kweli?
Tukapata jamaa anajiita Keri, alikuwa na kastudio kanajiita Vineyard Records na jamaa anaitwa Otana walikuwa pale. Wakatuambia sasa, juu kanisa yetu ilikuwa tu hapo kando na walikuwa wamekuja kanisani wakasikia vile tunaimba. Wakasema njooni tujaribu kurekodi. Tukaingia pale mara ya kwanza, tumeingia studio kwanza tumeshangazwa kabisa, tumeona mitambo, tunaona microphone, tunajua sasa hapa sasa ni kupepea, sasa ndio sasa kitaeleweka.
Sasa ndo sasa kitaeleweka.
Tukafanya ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Mbona Mna Chill. Ilikuwa na mbona mna chill na salvation I may bring, push up on give glory to the king. Yani tulikuwa tumependa sana mziki wa aina ya raga muffin ama dancehall.
Aha. Aha.
So tukafanya Mbona Mna Chill. Alafu wakatoa kampeni na inasema watu wa chill. Huo wimbo ukashelfiwa sababu wetu tunasema mbona mna chill.
Mbona mna chill? Na kampeni inasema to chill.
Na kampeni inasema tu chill.
Ehe.
Tukaitupa mbali.
Ehe.
Tukakuja tukafanya nyingine inaitwa roga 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 ya Kikuyu hivi, chorus ya Kikuyu, but bado ilikuwa dancehall. Alafu toka hapo sasa tukajiunga na kikundi kilikuwa kinaitwa Wanono Crew.
Aha, Wanono nakipata kile kikundi.
Hatukuwa tunajua tunajitafsiria hiyo hiyo, kumbe ulikuwa shabiki bado.
Wanono Family. Ehe. Ilikuwa shabiki sana sana.
Sasa hilo jina lilianzishwa na group ilikuwa inaitwa Fat Mood. Sasa hiyo Fat Mood wakaona fat, wakaweka tu jina Wanono. Hiyo group ilikuwa tu mimi na jamaa anaitwa Lee.
Nyote mlikuwa Wanono?
Lakini kwa sasa ukituona sisi wote hatuwezi toshea kwa hii screen.
Nyote ni Wanono Family.
Sisi ni Wanono family.
Wanaokujua vizuri na mashabiki wako wanasema umepotea. Kweli umepotea wapi, uko wapi?
Aha. Kwa kweli nitakwambia ilibidi nimepotea kidogo. Manake unajua maisha inaendelea, unapata watoto ama unaenda kusoma. Nilienda kusoma Nakuru, nilisomea shule ya Egerton Nakuru, nikafanya uhandisi wa vyombo vya Vya matibabu, that is biomedical engineering. So kwa huo muda ndio taaluma yangu hiyo.
Aha, ndo taaluma yako hiyo. Wewe ni daktari
Mimi ni daktari wa mitambo za utabibu.
za utabibu, mitambo ya utabibu.
Biomedical engineer. So kufanya katika kwenda hivyo nikaenda miaka 2.5, ikabidi nimepotea kidogo tena hapo kijaribu kufanya mambo. Alafu unajua Lofty, hii industry ambayo tuko ndani sisi wote, kuna pressure nyingi sana za kufanya mziki kulingana na vile mashabiki wanataka, lakini si vile wewe mwenyewe unahisi.
Naam. Kweli.
So nikaona acha niketi chini kidogo, manake nimekuwa na pressure ile, watu wanataka nini? Unaenda unauliza watu mnataka kusikia ngoma inakaa vipi? After kufanya Tobina kila after kufanya Tobina nije vipi?
Nitoke vipi? Nije vipi?
Watu wanasema fanya ingine kama hiyo, kama Tobina.
Kama Tobina.
Nikaona inafika mahali ambapo unapotea njia kidogo, manake unafanya kulingana na vile mashabiki wanataka. So mimi mwenyewe nikaamua acha nitulie kwanza nifanye mziki na pesi yangu, lakini kwa sasa kujibu swali lako kule nimepotelea.
Aha. Ehe.
Mimi kazi yangu ni kuwapa motisha vijana.
Hadi sasa unawatia moyo, unawahuisha.
Hadi sasa nawasukuma, nawatia moyo, na wa advice, nawahuisha, nawaambia kama wako na mziki na
Kwa hivyo mziki umeweka kwenye rafu, umeshelf.
sija shelf. Nafanya mziki. Niko na mziki ambazo sija release.
Hadi sasa
Hadi sasa ziko kama 6, 7, 8, 9, 10.
ziko jikoni ama ziko mezani?
Ziko mezani.
Tutaanza kula lini?
Taanza kula tukipakua.
Ehe. Utapakua lini?
Tutarudisha kwenye microwave kidogo.
Unataka kutupa kansa wewe.
Hapana. Tutaipasha moto kidogo alafu tuitoe.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Kibao ambacho kilikutambulisha zaidi kwenye mashabiki ukaingia katika tasnia hii ya uimbaji wa Injili ni kipi?
Kibao kilijulikana kama Kubackslide Haiwezekani.
Kinakwendaje?
Kina kubackslide ndugu zangu haiwezekani, utanipata kanisani nikisale, Kubackslide ndugu zangu haiwezekani, ni afadhali kupigwa na njeve bila shate,
Kumbe ubunifu ulikuwa hizo enzi bwana, siku hizi hamna tena.
Mi hata sijui kulienda vipi, lakini acha nikwambie kitu moja Lofty.
Naam,
Wasanii huwa tunajiimbia. Kibao hiki nilikiimba, nilikuwa najiimbia. Ilikuwa ni testimony yangu ya vile kabla ni karibu niangushe wokovu, vile vitu ambavyo
Karibu uangushe wokovu nini? Tupe kisa, ilikuwaje karibu msalaba uanguke?
Naam, sasa unajua kitambo nilikuwa mtu, yani nilisomea Mombasa.
Naam.
Nilisomea Mombasani, nikisomea katika najaribu.
Na kusikia unavyokidondoa Kiswahili.
Umenipa challenge sana. So nikisomea Mombasa kule, nilikuwa mjamaa tu wa kuenjoy raha sasa.
Naam.
Nilikuwa mjamaa wa kuamka tu usiku, kujivinjari, kutembea kule.
Ehe. Kujivinjari.
Sasa katika huo wimbo nimeimba kuhusu vitu ambavyo vilikuwa vinajaribu kunirudisha nyuma. Nikipita mahali pale shopping center nasikia harufu ya tembo, nasikia da, sijui niingie nichape mbili tatu.
Nionje nsionje.
Nikifika pale naona akina dada akina Halima Zaituni wamejieka mahali kwa kona, naona si ndio hawa.
Akina Halima, kina Zena. Ehe.
Naona hapana, wacha niendelee. So huu wimbo nilikuwa najiimbia, na 90% ya wasanii nitakwambia hivi sasa wanajiimbia.
Naam. Tatizo ni lile. Wanajiimbia. Labda ni ushuhuda ama anazungumza na Mungu ama hakuna uoga umemwingia.
Wanajiimbia. Labda ni ushuhuda ama uoga ama anazungumza. Naam.
Kwa hivyo anatoa kupitia uimbaji.
Kabisa.
Kwa hivyo Kubackslide ilikuwa ni kabla ya Tobina.
Ilikuwa kabla ya Tobina.
Tobina ilikuwa mwaka gani?
Tobina I think ilikuwa mwaka wa 2005 hapo 2006. Na tulipofanya wimbo huu, cha kushangaza kwamba tulikuwa tunafanya wimbo wa kujaza album. Tulikuwa tumesafiri Eldoret na Daddy Owen, jamaa anaitwa Kera, na tulikuwa tumehostiwa na Ole Willy na jamaa fulani anaitwa Ngashville walikuwa kule.
Nashville.
Tukiwa kule tukafanya nyimbo, tukahesabu, tukaona ai, sisi tunapenda even numbers. Tukaona haziwezi kuwa 9, haziwezi kuwa 11, acha tuongeze moja ya mwisho ziwe 12.
Naam. Ziwe 12.
Tukaamka usiku wa kuamkia kesho yake sasa tusafiri turudi Nairobi. Tulikuwa pale katika Lucky Ben Digital Studios, ilikuwa studio ya mwenda zake Bishop Ben Bahati.
Ben Bahati.
Kuingia pale tukaanza kufanya nyimbo. Dr. Eddie akaanza kucheza wimbo, Daddy Owen akamwambia tucheze nyimbo hivi. Tukasikia wimbo umeanza kushika. Sasa hata ukisikia kwenye nyimbo utasikia tukicheka huko ndani, kwa sababu ulikuwa wimbo tu ulikuwa tu ni utani tu, kujiachilia tu.
Kwa hivyo ilikuwa mwajirusha tu, mwajiachilia tu. Mwelekezi wangu, huu wimbo sijui kama uko nao, tuwakumbushe watu, kuna pahali nitataka uniimbie.
Kama kawaida.
Rudia pale pale pahali.
Rudia.
Hebu mwelekezi nipe Tobina kidogo, alafu tuje tumalizie malizie hapa na Dunco.
Naam.
Akitafuta mwelekezi. Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. Na hii kuna itabidi usimame.
Lobi ezalaka systeme ya
Kuna mtazamaji hapa anasema Dunco asimame, Mercy Blessing. Usimame ufanye mambo.
Nisimame. Nipe volume basi.
bebe atalako.
Twende.
Ayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto, tunakata mpaka chini, tunadanse, tunadanse, tunadanse kadaudi, tunazitupa mikono, tunaburuka
Moto ya walokole. Tanase.
Coupe décalé, coupe décalé, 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 décalé. Allez Tobina, allez Tobina, allez Tobina, allez Tobina, allez Tobina, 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 iya, iya, iya.
Tout le monde, Tobina.
Papa Nangai, Mama Nangai, Frère Nangai, Sœur Nangai.
Coupe décalé, tout le monde Tobina, allez Tobina. Likambo ya soni.
Kama umeuona uwepo wake Baba, kama umeuona ushindi wake Baba, Papa Nangai, Mama Nangai, Frère Nangai, Sœur Nangai.
Bino nyonso toboyi likambo ya soni. Moto ya balokole.
Tobina, Tobina, Tobina nyoso style ya kukatika.
Bebe atalaku.
Tobina, Tobina, Tobina nyoso style ya kubanjuka.
Waambie
Tobina, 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 Tobina nyoso.
bebe atalaku.
Bina nyoso Tobina, sikoyo te mwezi bango.
Bina nyonso.
Bina nyoso Tobina, sikoyo te mwekimi. Bina nyoso Tobina, sikoyo te mwezi bango.
Tout le monde.
Bina nyoso Tobina, sikoyo te mwekimi.
Tobina.
Zalaka system ya danse ya Papa David. Ari ataka pakatuka pompe pankar katum pakatika ae ataka pakatung tolia tokangi tolia tokangi demo tolia tokangi tolia tokangi demo arakataka pum pakataka pim pam pam karakataka tung ha.
Haya hapo hapo. Naam, naam. Aha, nafikiri muda kidogo hapo umetupa kisogo, tumalizie kabisa mwisho kabisa.
Naam. Naam.
Pengine ujumbe wako kwa wale ambao wanakutafuta na wale ambao wanahisi kuwa kama Dunco, maanake kipaji bado unacho.
Aha.
Mwisho kabisa tukifunga.
Kabisa ni kusema ya kwamba vijana waendelee, wasife moyo. Watapata changamoto nyingi sana. In fact, barabara hii ama njia hii ya usanii iko na changamoto nyingi sana. Kwa hivyo washikilie tu hapo, wajitie moyo na wasijali hata wakianguka watasimama tu.
Shukran sana mwelekezi wangu, sijui kama tuna sekunde ama tufungie hapo. Aha, tunafungia hapo. Mwelekezi anaambia hamna, maanake kulikuwa na swali la kwamba ulioa mke mrembo akakufunga mpaka ukasahau kuimba. Hilo utalijibu kwenye mitandao. Shukran sana mtazamaji, ni Dunco Duncan,
Nitalijibu. Geshoke Kiama.
santa sana akitupambia makala ya Wako Wapi Jumamosi ya leo. Mimi naitwa Lofty Matambo, fahari yangu kuwa nawe kila mara. Kesho tutakuwa pamoja mchana saa 10 na jioni tena kwenye KTN Leo Weekend. Endelea kutazama KTN News. Duncan, asante sana.
Shukrani.